Mheshimiwa Rais, nakushukuru wewe kwa dhati kwa sababu mafanikio haya ambayo leo tunayaona kwenye sekta ya tumbaku, maamuzi ambayo uliyoyafanya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka ukiwa unatoka Dodoma, ulivyoingia madarakani tu, Fikiri alikusimamisha hapo barabarani akakwambia kuhusu tatizo la ajira na kufungwa kwa kiwanda cha tumbaku. Mheshimiwa Rais, maamuzi uliyoyafanya nini matokeo yake? Umechukua uongozi wa nchi yetu Mheshimiwa Rais, uzalishaji wetu wa tumbaku ukiwa tani 65,000, lakini kati ya hizo tani 65,000 na sisi kwenye tumbaku tulikuwa na kitu kinaitwa makenikia. Wanunuzi walikuwa wanaingia mkataba na wakulima, wanampa mbegu, wanamwambia utuzalishie kilo 1,000. Akizalisha 1,200 wanamwambia hiyo ni uncontracted tobacco, hatuitaki. Kwa hiyo mkulima anabaki na tumbaku. Akibaki na tumbaku, kama bei ya soko ni $1, wanaenda kumpa 0.5. Leo ni second largest producer wa tobacco Africa baada ya Zimbabwe. Mheshimiwa Rais, leo export ya tumbaku tunazungumzia zaidi ya dola milioni 400 msimu huu ulioisha. Na kama sio mvua za El Nino, Mheshimiwa Rais, mwaka huu sisi tungekuwa ndio the leading tobacco producer in Africa. Tulijiwekea lengo la kuzalisha tani 200,000, lakini tumezalisha tani 100,000 karibu na 22,000. Lakini Mheshimiwa Rais, maamuzi uliyoyachukua, bei ya tumbaku imeongezeka kutoka wastani wa dola 1.3 mpaka dola 2.4 bei ya wastani. Lakini tumebadilisha magredi yalikuwa zaidi ya 100. Mheshimiwa Rais, Mtanzania alikuwa analima tumbaku alafu kuna grade inaitwa rejected. Yaani umelima mwaka mzima alafu inaambiwa hii rejected ya kutupa shambani, haitakiwi kwenda kiwandani. Leo hatuna makenikia, hatuna rejected katika nchi yetu. Tunakushukuru sana kama wakulima wa sekta ya tumbaku. Kiwanda hiki kilikuwa kina uwezo wa kuchakata tani 80,000. Sasa hivi kinaenda expansion, kitafika tani 200,000. Kwa hiyo ukichukua Mkwawa Leaf ukachukua na kiwanda cha Alliance, Tanzania tunaenda kuhit tani 300,000, na ndio lengo tulilojiwekea la uzalishaji katika nchi yetu. Na watu wengi sana wanauliza hizi safari maana yake nini? Na mimi nataka niwaambie kutokea upande wa wakulima, kwa zao hili tu la tumbaku, leo hii kunafanyika uwekezaji hapa wa dola milioni 300. Maana yake ni kwamba ajira sasa zitatoka 5,000 kwenda 12,000 katika mkoa huu wa Morogoro na wilaya hii ya Morogoro mjini. Maana yake ni kwamba wakulima tutafika tani 300,000 ya tumbaku. Export yetu inaweza ikazidi dola milioni 600 mpaka dola milioni 700.